Ni vizuri tukazungumza kama ilivyo desturi yetu, tunapopata nafasi chache tunajaribu kuzungumza. Sura ya kipindi chetu Tuzungumze na TR Msigwa. Kwa nini tuzungumze? Tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuzungumze, lakini kuna umuhimu wa kuzungumza. Hizi lugha kidogo achana nazo, lakini nitaenda kuzifafanua mbele zaidi. Tuanze, kwa nini tuzungumze? Sifa ya mwanadamu yoyote hakukamilika. Huenda katika jambo fulani anaweza akawa mzuri zaidi, huenda katika jambo lingine akawa si mzuri zaidi. Ndiyo maana nasema tuzungumze. Kwa kuwa mimi TR Msigwa muda mwingi nimejikita katika masuala ya tafiti, ninapenda kuzungumza na watu wenye matatizo mbalimbali, kuonesha mtazamo wangu, kuonesha namna gani nimefanya tafiti na nimepata kitu gani baada ya tafiti niliyopata, na baada ya tafiti kitu gani kinatakiwa kufata. Kwa hiyo tuzungumze yale ambayo naamini kama sio wewe mwingineo, kwa sababu mwanasiasa atazungumza na mwanasiasa mwenzake, mcheza mpira atazungumza na mcheza mpira mwenzake, mcheza karate atazungumza na mcheza karate mwenzake kwa yale yanayohusu karate. Lakini msingi wa maisha mwanadamu, msingi wake mkubwa ni afya. Na hapa ndio ninapomkumbuka Mwalimu alitangaza maadui watatu. Mmoja wa adui ni maradhi. Na sasa Afrika imetikisika kutokana na maradhi yanayojitokeza kwa sasa. Watu wengi wamepata hofu kubwa, watu wengi wamepoteza maisha. Inawezekana kwa sababu ya hofu, au inawezekana sio hofu kweli, wamepata maradhi hayo na ikawa ndio sababu ya wao kuondoka katika dunia. Kwa hiyo TR Msigwa akizungumza, atazungumza kwa kina katika uwanja ambao yeye anaamini anauweza vizuri. Na moja ya mazungumzo yangu ya leo, na nitakuwa najitahidi katika mazungumzo yangu nizungumze nukta tatu tu au mbili, ili kukupa fursa na wewe unaonisikiliza kuweza kupima yale ninayozungumza au kunufaika kwa kile kidogo ambacho mimi nimekizungumza. Tuanze na neno tafiti. Tafiti ni kutafuta. Kutafuta ndio msingi wake. Kutafuta kitu ambacho hukijui na hatimaye ukijue, na utengeneze utaratibu wa mwanzo ulipoanza tafiti yako mpaka mwisho ulipofunga tafiti yako, ili mtoto wako au mtu mwingine anaweza akaisoma ile tafiti yako na yeye akapanua wigo wa tafiti kutokana na kile chanzo cha tafiti yako. Ndiyo maana tafiti haina mwisho, haina mwisho hata kidogo. Mwisho wa tafiti ni yule muasisi kuondoka, anakuja mwingine anaendelea kupanua wigo wa tafiti. Sasa kwa Afrika kumekuwa na kasumba aina mbili. Kasumba ya kwanza ambayo ni mbaya sana, na hii imetokana na kutopata uhuru wa kiakili. Lazima tufahamu, Unaweza ukawa umesoma kuanzia nasari mpaka ukapata PhD, lakini ukawa hauna uhuru wa kiakili. Hilo la kwanza. Lakini kusoma kwako kuanzia nasari mpaka PhD haitufahamishi shahada ile kuwa uko tamamu, yani akili zako ziko madhubuti, aidha degree au master au kadhalika. Shahada ni taarifa ninavyofahamu mimi ya safari ya masomo yako. Ulianza masomo muda fulani, umemaliza muda fulani. Lakini kwa sababu wa Afrika tulitupa mali asili yetu au taaluma yetu, tukaamini taaluma ya wenzetu na tukajifunza, na wale waliojifunza taaluma ya wenzetu, kwa maana Waingereza, Wamarekani, wa China, Warusi, tukaamini mtu wa namna hiyo ndiyo msomi, ndiyo msomi. Na hapa ndio unapoona kuna tatizo la hili lililotokea sasa katika nchi za Afrika, hususan corona. Sipendi kuizungumzia sana, najaribu kuonesha namna gani kutupa chetu inavyotugharimu. Tulisoma taaluma zile, tukaamini ukisoma taaluma zile wewe ndio unakuwa msomi, na tukabeza na tukatupa taaluma za wazee wetu, na hatukuziboresha na kuzitengenezea mifumo mizuri, na tukaamini yoyote anayefanya kazi ya taaluma hizi za dawa zitokanazo na miti, aidha kwenda shule au mshirikina. Tukaaminishwa hivyo. Hili ndio tatizo kubwa linalotugharimu sasa. Kwa hiyo waliotufundisha walitupa kiwango au kikomo cha taaluma. Ndio maana utakubaliana nami katika mazungumzo yangu ya leo, tuongee na TR Msigwa, maprofesa wengi, si wakina PhD, si madaktari wengi, asilimia kubwa zaidi ya 90 hawana uwezo wa kuvumbua kitu, isipokuwa wanaendelea kufata taratibu zile zile walizosomeshwa na madaktari wao. Katika research niliyofanya, nilifanya siku moja kulithibitisha hili, kuzungumza na daktari wa meno kutoka huko Tukuyu, si wapi, Mbeya Mbeya. Bwana mkubwa huyu alisomea swala la meno, daktari wa meno, akahitimu na Mungu akamjalia akapata kazi na anafanya kazi. Katika mahojiano yangu ya mimi na yeye, niliwahi kumuuliza swali moja. Baada ya kusikiliza mafunzo mazuri kutoka kwa mwalimu wako, ukahitimu mafunzo hayo, nawe ukapata kazi, kuna kitu gani kipya ambacho ulijifunza wewe binafsi tofauti ya taaluma ya mwalimu wako kwenye swala la hicho ulichosomea takriban tokea uanze kazi hadi sasa? Akaniambia, TR Msigwa, hakuna. Sasa mtu wa namna hii au watu wa namna hii ndio wanaifanya Afrika iendelee kuwa tegemezi, iendelee kuwa tegemezi. Na binafsi sisemi kama mdau, naamini mapinduzi katika hii miaka 5 tunaweza kufanya mapinduzi makubwa sana kama wakubwa watatoa mwongozo namna gani dawa zilizopata usajili au zilizotambulika rasmi kuwa ni salama zikawa katika hospitali zetu ndani ya taifa letu. Nilisema katika mazungumzo yangu ya jana, itasaidia kuwaonesha waliokuwa hawaamini kitu hicho hakiwezekani, kikawa kinawezekana.
Wenzetu Waingereza au watu wengine wote, anakwenda kutokana na mwongozo wa kile kinachomuongoza. Kile kinachomuongoza kikiwa hakimpi jawabu, yeye anaamini hakuna au atafute ufumbuzi mwingine. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika hizi nchi za Afrika, sio Tanzania peke yake. Mimi naamini Tanzania tumepiga hatua kwa sababu tumeanza kuzitambua dawa zetu, na amini kama watajulishwa Watanzania au Wakenya ubora au Waganda ubora wa dawa ambazo hazina chemical, hazina sumukuvu na kadhalika, tija nzuri sana itapatikana. Kwa nukta yangu ya kwanza, tusiweki akili zetu kwenye box. Bado tuna fursa ya kuwekeza kwenye tafiti. Comrade mmoja aliwahi kusema, ukiambiwa changanya na za kwako. Tiba ni kutafuta ufumbuzi wa tatizo la afya lililomkabili mtu, ndio tiba. Sasa uite kwa Kiingereza, uite kwa Kiarabu, uite si kwa lugha gani, lakini hiyo ndio tiba. Tiba imegawanyika. Tiba imegawanyika. Kuna mtu anamtibu mtu kwa kuomba, kwa imani. Yule mtu akipona, hiyo kwake ni tiba. Huwezi kusema hii sio tiba. Huwezi kusema huu ni ushirikina, kwa sababu dhiki iliyokuwa inamhusu mtu fulani imemuondoka dhiki ile. Mtafiti makini au mtu mwenye akili yenye kukua hawezi kukimbilia kumwita mtu mshirikina au mtu yuko kapitwa na wakati. Atataka kujua amefanyaje kutatua tatizo ambalo yeye kwa mujibu wa taaluma yake ameshindwa kutatua tatizo hilo. Hili ni jambo muhimu sana, watu wanatakiwa kujua. Ndio maana leo ukisikiliza hata wabunge, watu gani katika hizi nchi za Afrika wanazungumzia historia ya ugonjwa, sio kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo na kuendelea kuwa na majawabu sahihi kwa magonjwa ya mlipuko. Na hapa ndo unapoona mimi binafsi, mimi imani yangu sikubaliani sana na watu wenye taaluma fulani fulani, wenye vyeti fulani fulani. Mimi nataka mtu uniambie, hata ukija kufanya kazi na mimi nataka uniambie tunafanyaje, sio uniambie nina cheti gani. Kwa nini nasema hivyo? Naomba unifate vizuri katika mazungumzo yangu. Ninajaribu kuonesha katika mazungumzo yangu same tuzungumze na TR Msigwa. Najaribu kukuonesha au kukuelekeza namna gani wa Afrika tumetupa taaluma yetu tukakumbatia taaluma ya watu wengine, na inapotokea tatizo limetukuta kwa sababu hatuna taaluma yetu, tunavyopoteza mwelekeo, tunavyohangaika, tunavyosema sema hovyo katika vyombo na katika sehemu muhimu. Ni kwa sababu tulitupa taaluma zetu. Aliyekufundisha na wewe ukaamini kile alichokufundisha, huna cha ziada zaidi ya kile ulichofundishwa. Hili ndo tatizo kubwa linaokabili nchi za Afrika. Hakuna sababu hata moja kwa mali asili tulizokuwa nazo Afrika kuendelea kupata presha na hofu ya maradhi yanayotukabili kama HIV, Sukari, kansa na kadhalika. Hatuna. Lakini kwa sababu tunaishi kwa mtazamo ya watu wengine, ndio maana wao wakikwama na sisi tunakwama, kwa sababu ni tegemezi, ni akili tegemezi. Kwa hiyo mimi ukija kwangu na PhD na kushangaa, ukija kwangu na mtu na degree na kushangaa, kwa sababu ni tegemezi. Ukija kwangu umevumbua kitu fulani, nitakuwa makini kukusikiliza, kuzungumza na wewe, kwa sababu najua akili yako inakuwa. Sio mtu uliofundishwa kitu na ukajua kutengeneza ukajiita msomi. Mimi hilo sikubaliani nao. Hii ni mtazamo wangu na imani yangu. Ndio maana nikitizama hata vyombo wanaozungumza, unaona kabisa asilimia kubwa ya huyu anayezungumza, haya anayezungumza yametoka sehemu fulani, si kwenye akili yake. Kwa mimi naamini tunaweza wa Afrika kutoka hapa tulipo kama tumejijua au tumejitambua kuwa tulikosea. Ndio maana mimi binafsi sifungamani na siasa yoyote wala chama chochote cha siasa, lakini nasema Wizara ya Afya ya Tanzania kwa kutambua umuhimu wa dawa zinazotengenezwa ndani na wazipe nafasi pana, inaweza ikawa ina majibu sahihi ya kujinasua kutoka katika utumwa tegemezi wa jamaa zetu, marafiki zetu. Kuchelewa kufika si sababu ya kushindwa kufika unapotaka kwenda. Kikubwa ujue nimechelewa, ni hatua ipi madhubuti nichukue ili niweze kufika ninapotaka kwenda. Ndio maana nilisema kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna ndoto na msamiati au kauli mbiu. Kwa mfano mimi TR Msigwa, ndoto yangu ni hii. Leo hata kama nina tatizo lolote, nimekwama, siwezi kwenda kufanya kitu kingine kwa sababu sio ndoto yangu. Si ndoto yangu. Hainikatazi mimi kuwa kama mfanyabiashara fulani, maandazi anauza yeye, karanga anauza yeye, hainikatazi. Lakini mtu mwenye kujitambua ni yule anayejijua yeye anafanya nini au anatakiwa kufanya nini. Akishajijua inabidi aoneshe kile anachojua kwa watu wengine ili wajue huyu anajua hichi. Sijatoka kwenye ile nukta yangu ya kwanza, najaribu kusherehesha, lakini nitarudi kumalizia nukta yangu ya kwanza ili tuende kwenye nukta ya pili, hatimaye tumalize nukta ya tatu kwa nusu, ili tuendelee na mambo mengine. Ninapenda nikipata fursa napenda kurekodi maneno yangu, naamini yanaweza yakawa na mchango kwa Waafrika wenzangu. Ndio maana TR Msigwa ana marafiki Kenya, TR Msigwa ana marafiki Zambia, TR Msigwa ana marafiki Burundi, Rwanda, Kongo na hizi nchi za falme za Kiarabu na nchi za wenzetu Ulaya. Kutokana na mazungumzo yangu yanawafanya wale watu kuwa karibu na mimi kuzungumza. Ndio maana nikaamua mwaka huu niandike Tuzungumze na TR Msigwa. Leo nukta yangu ya kwanza tunazungumza wapi madhara haya tunayapata kwa sababu tulitupa taaluma zetu. Tukaishi na kuamini taaluma za wenzetu ndio bora zaidi kuliko zetu. Ndio maana tunapata wakati mgumu kwenye maradhi haya ambayo sasa imekuwa na hofu kubwa sana kwenye jamii, lakini nashukuru Serikali ya Tanzania kwa kuacha watu kuwa huru, kwa maana ya kuwaondolea hofu, ni jambo kubwa sana. Utalijua jambo hili kama ni kubwa ukitizama maisha ya muuza karanga, ukatizama maisha ya muuza mihogo, ukatizama maisha ya machinga anaotembea kutoka Ubungo katika zile njia, anatembea zaidi ya masaa 7 kuuza korosho ambazo hazifiki hata 40,000. Kama una akili inakukua, utaona taifa hili kwa hapo wamefanya kazi kubwa sana. Mtu yule anayeuza korosho au anauza mihogo, wale dada zangu, na mimi ni mteja mzuri sana wa mihogo ya pale barabarani, nanuaga mihogo na karanga. Nanua mihogo na karanga, huwa najiuliza, dada huyu ambaye ananiuzia mimi muhogo wa shilingi 500 na karanga ya 500 ambao ni 1000, angekuwa ndani na ana mtoto, nani anaweza kusaidia maisha yake? Kwa hiyo huchangia kumpunguzia mzigo wa biashara yake kwa kujiuliza maswali mengi. Kwa hiyo kitendo cha kuondoa hofu wa Tanzania, kwa mtazamo wangu mimi, naamini katika upande huo Wizara ya Afya ya Tanzania tuna kila sababu ya kuiombea na tuna kila sababu ya kuliombea taifa kwa hilo. Maradhi yapo tu, maradhi yapo, hayataendelea kuwepo, maisha yataendelea. Huu ni mtazamo wangu. Tunayezungumza naye sasa au anafuatilia sasa anaweza kawa na mtazamo wake, nitauheshimu, naamini na yeye atauheshimu. Nukta ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Nimezunguruka, lakini nukta yangu ilikuwa ni hiyo. Tulitupa elimu zetu, tukaamini elimu za wenzetu, ndio maana wenzetu wakikwama na sisi tunakwama. Hii ndio nukta yangu ya kwanza. Nisieleweki na wapinga sana wenye PhD, wenye degree na kadhalika, lakini kutokana na nayoyaona katika tafiti huwa sikubaliani nao, kwa sababu China, nataka kwenda nukta ya pili, lakini natoa mfano wa China alafu nakwenda kuna nukta yangu ya pili. China walipopata mtihani wa maradhi haya, sidhani kama waliomba msaada kutoka Amerika au kuomba msaada kutoka Ufaransa na taifa lingine. Walikusanyisha vichwa vya Wachina, wanapambanaje kuondoa tatizo lililowakabili katika taifa lao. Kikubwa kilichonifurahisha kwa ndugu zetu wale wa China, kujenga hospitali kubwa kwa muda wa wiki moja, lakini walikabiliana na tatizo linalojitokeza kwenye taifa lao na kushinda vita ile bila kuinua mkono kuomba msaada. Tafsiri yake ile ndio taaluma, ndio elimu. Elimu ni kitu kinachoweza kukunasua pale unapopata matatizo, aidha kila aina ya tatizo. Unatumia akili yako, mbinu zako za kutoka hatua A kwenda hatua B. Ile ndio elimu, sio ile picha ameweka pale kichwani. Hapana. Sasa nchi za Afrika zina kila sababu ya msingi ya kuchukua mfano huo wa China, kuona namna gani tunakabiliana na matatizo yaliyotuvamia kuliko kutegemea. Sasa wale tunawategemea hawakupata, tunaishi vipi? Tunawasaidiaje raia zetu? Kwa usikae tu ukaona tu bwana anayejifukiza Mshirikina, anajifikiza anatumia njia dhaifu. Wewe uliosoma njia yako sahihi ni ipi? Maanake unachotakiwa kusema bwana, njia A haifai, tumia njia B. Lakini mimi kama TR Msigwa nimekuwa na marafiki wengi sana sana sana, hasa katika swala la HIV. Marafiki wengi sana, acha nchi za nje za Tanzania, nchi ya nje ya Tanzania. Mimi na heshima kubwa sana katika nchi za nje. Nikienda nchi za nje naonana na watu wengi sana, nashangaa wamenijuaje. Afrika ilikuwa inaamini njia pekee ya kupambana na virusi ni kutumia ARV. Na wakubwa wakawaaminisha hivyo na taratibu zikawa hivyo. Hapa namkumbuka kanjia kichwani mzee wangu, rafiki yangu Brigedia Rupogo. Brigedia Rupogo ndo hasa alinihamasisha baada ya kunipa historia namna gani na mzee naye ashakuwa marehemu Mzee Mkapa alipompigia simu na kumuomba aje aunde chombo cha mapambano dhidi ya ukimwi. Na Brigedia Rupogo wakati anastaafu, watu wa HIV walimfanyia party. Aliwaambia neno hili na nukuu, kabla amjaenda kula ARV, tafuteni ufumbuzi sehemu nyingine, mkikosa ndio mkale ARV. Hii ni kauli ambayo nilinukuu kwa rafiki yangu mpiganaji Brigedia Rupogo. Alinifuata siku moja Magomeni. Alinifuata Magomeni siku moja akanambia, TR Msigwa, wakati ule nafikiri alikuwa waziri mkuu fulani hivi ambao singependa kutaja jina lake. Akanambia, TR Msigwa, Waingereza wana msemo, hautaki yani njia ipi umepita, hawataki, wanataka kujua kile unachokipata. Tunaamini unaweza ukawa mna msaada mkubwa ndani ya taifa. Iko siku wataelewa. Kwa sasa ni ngumu kuelewa kwa sababu kila tunachofanya tunaamini kizuri kinatoka nje. Leo Tanzania tumesajili dawa, nasikia ni 46 ambazo zimetengenezwa na Watanzania, ambazo zimepita kwenye ile tanuri za kuonekana hizi sasa ni dawa. Ili ni neno aliniambia Brigedia, iko siku wataelewa. Lakini naamini sasa leo watu wanaofuata mwongozo wa TR Msigwa wana mafanikio makubwa zaidi kwenye virusi na kwenye mambo mengine kuliko kitu kingine. Kwa hiyo muda wangu naambiwa umeisha, lakini nimezungumza nukta moja, nilikuwa nakwenda kuzungumza nukta ya pili, lakini Mungu akipenda kesho nitazungumza nukta ya pili kueleza mtazamo wa vipimo na dawa, madhara ya dawa na kuchambua aina ya dawa. Dawa miti inatokana na nini, chemical na nini. Mazungumzo yangu ya kesho, Mungu akinijalia, nitakwenda kuzungumza hapo vipimo na dawa ili kubadilisha mtazamo wa baadhi ya watu, ili tusiwabeze watu ambao wanajifikiza, wanakula. Leo karafuu imeonekana ukiitafuna, mi zamani muda mwingi na kila napokwenda huwa natafuna karafuu, inasaidia kuondoa virus mdomoni. Lakini kwa sababu alivumbua mtu mwingine, anaonekana angevumbua Marekani ingekuwa hivi, lakini wazungu sasa wanaanza kutafuna karafuu. Kwa hiyo tunaweza kujinasua kama tutajitambua. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya Foena.